Wapenzi watazamaji, leo kabisa nawaletea video hii hapa nzuri kabisa itakayokufundisha wewe mtazamaji jinsi ya kutengeneza biti la singeli. Basi kwa haraka kabisa bila kuchelewa, inabidi uwe na Visual DJ namba 6 hii hapa, New Stars inaitwa. Basi moja kwa moja tutaifungua Visual DJ yetu hii hapa. Visual DJ. Kwa hapa tunachokifanya, tunatafuta nyimbo yoyote ile uliyopendezewa nayo. Kwa mfano mimi naweka nyimbo hii hapa. Iko wapi ile? Hii hapa ya Alawi Junior. Tunaweka hapa kwa ajili ya kutengeneza beat. Sasa mimi nilivyosikiliza hii nyimbo nimependezewa, kuna sehemu msanii alipoacha kuimba, kwa mfano hapa.
My baby Alhaji Ismaili Sota.
Kwa basi cha kufanya kama sehemu yenyewe ndio hii, tunakuja moja kwa moja kwenye sehemu hii hapa ya record hapa, tunakuja unaandika jina unalotaka. Kwa mfano hivi sisi tunaitaga vibati, wazee wa visingeli wenyewe tunafahamu kabisa vinaitwa vibati. Kibati ni kitu ambacho yani sisi tunavyoita kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba biti ambalo limekimbia kidogo, kwa sababu singeli ni mwendo. Kwa sababu mimi nitaandika Alawi Kibati DJ Kudi. Nita save hapa. Nimesave kwa desktop, kwa baada ya kurekodi nitakiona kwa desktop yangu. Sasa hapa tunaanza kwa kurekodi. Hakikisha hii pinch imefika hadi mwisho hapa kwa ajili ya kutengeneza mwendo. Kwa hapa tunaanza start. Kwa hapa start, wait to start. Kwa hapa itanisubiri mimi mpaka ni play ndio itaanza kurekodi. Basi nita play hapa.
Alhaji Ismaili Tota.
Hapo imemaliza kurekodi kwa ufasaha kabisa. Basi tuta stop, tutaiweka hii beat hapa. Hii hapa imeandikwa Alawi Junior. Basi hapa tuta play kwa kusikiliza kidogo.
Alhaji Ismaili Tota.
Tayari hapo tutaona utofauti upo kati ya mwanzo na sasa hivi kwamba hii beat imechangamka kidogo. Basi hapa tunatafuta, kuna taarabu fulani inaitwa Shinuna. Hiyo taarabu pia tunatumia katika kutengeneza biti ya singeli kwa ajili ya kuleta bezi. Kama ushawahi kusikia nyimbo ya Dulla Makabila inaitwa Ujaulamba, kuna bezi inalia pu pu pu, pia napo tutasikia hapa jinsi ile bezi inavyopatikana. Kwa basi hapa tunaandika Shinuna kwa sababu taarabu mimi ninayo, kama huna itakupasa ui-download Shinuna. Hii hapa kwa kusikiliza kabisa hii taarabu hapa, unaona nayo ipo very slow slow. Kwa basi hapa tunaanza na pia hivi, tunairekodi hapa kuandika jina, tunaandika hapa Shinuna. Tuna save, tunaanza vile kurekodi na hii hapo unapiga mwendo hadi mwisho, tuna play. Tunarekodi kipande tunashusha mpaka hapa hivi. Tuna stop. Kwa hiyo sasa wakati huo mimi kibati changu cha nyimbo hiki Alawi nimeshakitengeneza. Tumetafuta Shinuna, tunaiweka deki inayofuata. Kwa hiyo basi hapa inabidi uwe makini. Tuna kitu kinaitwa beat grid. Unachagua kuna effect hapa, kuna kitu kinaitwa beat grid.
Pia unakuja hapa kwenye effect, basi utaonana nazo hizi hapa beat grid. Kwa hiyo hapa beat grid kuna grid kubwa na ndogo tunaziita, kuna hii, kuna ndogo. Ila kwa leo nitakufundisha jinsi ya kutumia grid kubwa kwa sababu ndio nyepesi kabisa kwa mtu anayeanza kuzitumia hizi. Video inayokuja nitakuelekeza jinsi ya kutumia hizi grid ndogo. Ndogo ni hizi hapa, kubwa ni hizi hapa. Kwa basi hapa moja kwa moja inategemea sasa na wewe mwendo unaoutaka. Mimi kwa mfano biti yangu mwendo hapa naongeza kidogo kutoka hapa hadi hapa. Basi na hapo nitasense hapa kwa ajili ya kutengeneza biti mwendo wa huku na wa huku uwe mwendo mmoja. Bila kuchelewa hapa, kwa hapa inakubidi uwe na grid kubwa hizi hapa. Basi hapa moja kwa moja tuna play beat yetu.
Alhaji Ismaili Tota.
Nimebonyeza namba 8 kwa ajili ya kuloop. Yaani nikionyesha kuloop kutengeneza, ni kwa mfano itapoanzia hapa na itaishia hapa, baada hapo itarudi tena hivi. Kwa nikiplay hapa mwenyewe utaona haiendi mbele, inarudi pale pale ilipokamatia. Unaona hapa haiendi mbele, inarudi pale pale ilipokamatia. Basi sawa, hapo tuna play vizuri. Unakuja hapa kwenye hii shinuna yako unaisogeza hapa hapa kabisa katikati ya mstari huo. Hii shinuna tunagandisha kwa namba 4 hapa, tunagandisha namba 4. Tukishagandisha kwa namba 4 basi tuta play hapa. Kwa tayari tunaona nimeshaingiza na bezi fulani unaisikia kama una subwoofer au umevaa earphone pia vivyo utasikia vizuri. Sasa hapa tunakuja kwenye hizi beat grid. Hapa shinuna unakuja beat grid zako zinakuwepo hivi. Hivi ndio inakuwepo. Kwa sababu cha kufanya unaweka hapa hivi. Unapandisha hii na hii, alafu unaisave hapa. Kwa mfano mimi nataka hii grid yangu iwe namba 2, kwa basi nitasave hapa. Kusave unabonyeza hapa. Alafu nita play, nitaiweka active effect yangu ya beat grid, alafu nitapandisha hapa hivi. Kwa hiyo hapa cha kufanya utashika base hapa ili base ya nyimbo hii isikike, inasikika base ya shinuna, kwa hiyo unaipandisha. Nadhani mpendwa mtazamaji umenielewa vizuri. Kwa maoni na ushauri, naomba tukutane mimi na wewe kwenye channel yangu hii ya YouTube. Kwa leo tunaishia hapa. Huu ni mwanzo tu, lakini pia vile vile kwenye video inayofuata nitakufundisha jinsi ya kutumia grid kubwa. Nitakufundisha kutengeneza sample, jinsi ya kutengeneza sample, jinsi ya kupiga hii na vitu mbalimbali nitakuelekeza. Kwa hiyo mimi napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0656581814. Tawasiliana mimi nawe kwa namba hiyo kwa maswali, kwa maoni na ushauri. Pia vile vile tutaonana mimi nawe Facebook kwa name at Goodluck Nico, Instagram Goodluck Nico. Pia vile vile napatikana kwa Gmail.